Kenan Meshaki. Ya, leo ninataka nikufundishe wimbo unaitwa Utukufu na Heshima ambao amefanya John Lisu. Kwa hiyo wimbo huo niliuanza kwenye Key F. Utukufu na heshima. Sawa. Kwa hiyo nitakuonyesha approach tofauti tofauti, jinsi nilivyopiga kwenye F, jinsi nilivyofanya kwenye F sharp, lakini jinsi nilivyofanya pia kwenye key G. Kwa hiyo nilianza hivi. Yeah. Kwa hiyo kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo kwenye baseline hapa nikafanya hizo noti. Kwa hiyo hii ni pentatonic scale. Yeah. Kwa hiyo utukufu, alafu 1, 2, 3, 4. Sawa. Hapa 1, 2, 3, alafu nikafanya ikiwa hapa hapa kwenye 4 left hand ni, alafu nikafanya sawa. Hii ni grace note. Yeah. Sawa. Kwa hiyo 6 5 4 3. Sawa. Alafu nikafanya 3 7. Hiyo ni 7, hii ni 3 au alafu 7 kama unavyoiona hapo 7 3 6. Kwa hiyo 2 nikafanya grace note pia 2 major. Kwa hiyo 5 nikafanya 6. Sawa. Then 2, then 5, then 1. Sawa. Kwa hiyo na heshima vyote vyako. Ya passing chord. Twa abudu twa kwa. Nikafanya tu turn around yangu hapa inakuwa uliacha enzi yako 6 2 5 6 kama unavyoiona 2 minor then 5 6 7, umeiona 7, then uliacha. Kwa hiyo hiyo uliacha ikaja imekuja kuanzia hapo kwenye flat 7. Uliacha ni approach yangu enzi yako inarudi vile vile nikiwa hapo hapo, alafu hapa, alafu nikafanya sawa. Kwa hiyo 3 sharp 5 3, hii ni approach yangu ya naipenda sana hii. Kwa hiyo hapa Na mkono wa kushoto nitafanya sawa, alafu hapa then hapa. Kwa hiyo sawa, 2 major 5. Hii ni pentatonic scale pia. Hiyo pentatonic scale au pentatonic runnings naweza nikaita hivyo. Kwa hiyo hapa nafanya sasa zile sinifanya nikafanya yeah. Kwa hiyo sasa hivi sasa sifanyi hiyo, mbadala wake sasa, ili lazima unakuwa na hizo variety ili usipate mkono unaojirudia sana, huwa unachosha. Sawa? Then 2 1. Kutoka hapo nikahama key, nikafanya tena turn around. Kutoka hapo nikahama key ka 6 2 5. Nikahamia kwenye F sharp, nikahama hivi suspended 4. Kwa inakuwa ni F sharp. Alafu utukufu, utukufu, mbona nilioshika hiyo na heshima. Kwa ni 1 2 3 4. Alafu nikafanya na running. Sawa. Hii ni pentatonic ile ile inaenda inajirudia. Alafu yeah. Kwa hiyo tukufu na heshima. Kwa hiyo grace note. Kwa hiyo 1 5 second version, 1 first inversion F, alafu 5 5 hiyo hapo, ambayo naweza nikasema hapa ni natural 5, hapa first inversion 5, hapa ni 5 second inversion. Kwa hiyo hapa, alafu 6 5 3. Kwa hiyo sawa, passing chord 7 au naite turn around 7 3 6. Kwa hiyo sawa, 7 alafu hii inakuwa 3, alafu 2 major, alafu inakuwa ni 6 diminished, then 2 minor, 5 1. Kwa hiyo utukufu na heshima hapa au naipenda sana, ina utukufu mwingi sana, naipenda, ninaisikia ndani yangu, yani ninaisikia. Sawa eh? Yeah, alafu then wastahili nikahama key tena nimehamia G, utukufu na heshima. Ni vile vile G first inversion, 5 E second inversion. Kwa hiyo sawa, alafu 6 5 4 3, alafu 7 then 6. Kwa hiyo yeah, alafu yeah, kwa hiyo ni F G, alafu unafanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo 7, hizo ni jazz chords ambazo zinatumika kwenye gospel pia, lakini zinaleta ladha nzuri sana kama unavyosikia. Yeah. 7 3. Kwa hiyo alafu au unaweza then 6 wastahili. Sawa. Mara pili nilivyorudia nikafanya nikaride alafu yeah. Kwa hiyo hii ni kinanda ni kitamu sana, kinanda ni kitamu sana, na hivi ndio nataka muwe mnapiga. Yaani natakiwa unapiga vitu vinaeleweka, yaani hata bibi kizee akikaa kule anaelewa. Sasa kuna namna mnapiga gospel hatupati ibada. Yaani sio kwa sababu hamuiandai kwa maombi, Yaani wengi wanashindwa kuelewa ni tufanye nini. Unaweza kufanya vitu vigumu lakini katika namna ambayo kuna hiyo ladha hiyo. Unaona kwa mfano hii ni drop 2. Nikafanya alafu nikafanya 3. Yeah. Au yeah. 6 wa stahili. Bali nikupigia hapo hapo kwenye G. Hapo hapo nakupigia. Nikafanya hapo hapo. Nikaja hapa. Stahili uliacha enzi yako hapo. Yep. Wastahili. Najua hujaelewa. Huku kama ninavyosema kila siku ninatoa hints tu. Unaona hichi ambacho nimekifanya hapa tunaweza tukakifanya kwenye key yoyote unayotaka wewe. Kuna wale wana transpose kinanda, hiyo ni roho chafu nilishafundisha, lakini wakati huo unaendelea kujifunza taratibu, unaweza kunicheki nikusaidie, yani vitu hivi tuvihamishe kwenye funguo yako. Lakini Eagles Record au Eagle's Rec Academy ni studio pia. Kwa hiyo tuna rekodi, tunafundisha watu kuimba, tunafanya kila kitu kinachohusu muziki. Kwa hiyo tunafanya recording za kisasa kabisa na tuna maproducer wenye uwezo mkubwa sana wako hapa. Ya, niko mimi Kenan kama CEO na wengine wengi kabisa wenye uwezo mkubwa ambao tunashirikiana kufanya kazi za video pamoja na audio. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana. Tuko Dar es Salaam maeneo ya Kitunda na pia tuko maeneo mawili. Tuko Dar es Salaam Kitunda, lakini pia Mbezi Beach pia tupo pale. Kwa hiyo huwa tunasoma siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo utanicheki kwenye namba hizo ambazo zinapita hapo ili tupate kuwasiliana. Kwa wewe ambao unahitaji msaada zaidi, hapa huwezi kuelewa najua, otherwise wewe uwe ni mwenye level ya advanced kidogo unaweza ukaelewa kwa haraka. Kwa hiyo nicheki kwa namba hizo nikusaidie. Tunafundisha watu kuimba, tunafundisha watu kupiga instrument, tunafanya recording, tunaweza kukutungia wimbo. Unaweza ukaja na sauti yako tu, kila kitu ukakikuta hapa. Kwa hiyo tucheki, gharama ni sawa na bure kabisa. Mungu akubariki na asante kwa kutusikiliza.